Mko poa? Poleni. And I'm happy to see you guys. Kwa jina naitwa Caroline Raymond Nkya, ni mkurugenzi wa Cheka Kisomi. Cheka Kisomi ni shindano la wanavyuo kutafuta vipaji vya stand up comedy au stand up comedy, let me say stand up comedy ni ushindano la kutafuta vipaji kwa wanachuo la stand up comedy au uchekeshaji wima, if I'm not mistaken. Na stand up comedy tunaanzia kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam, ndo starting point yetu, lakini pia tunayo furaha kutangaza uzinduzi wa programu yetu hii mpya ya television ambayo inaitwa Cheka Kisomi. Lakini pia hii ni fursa maalum kwa wanavyuo wote kushiriki katika shindano hili la kusisimua ambalo tutabaini vipaji vya uchekeshaji wa hali ya juu. Cheka Kisomi ina lengo la kuwapa vijana wa chuo kikuu jukwaa la kushindana kuonyesha uwezo wao wa kuchekesha kupitia sanaa ya stand up comedy au uchekeshaji wima. Lakini pia mashindano haya yanasisitiza kuwa sanaa si burudani pekee, bali pia tunahitaji taaluma. Tunahitaji taaluma ambayo ni elimu na ujuzi ili kufikia malengo au mafanikio ya mtu. Kwa awamu ya kwanza tunaanza na mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mashindano ambayo yatakuwa yanaenda kwa ngazi ya wilaya, na tutaanza na wilaya ya Kinondoni. No, I'm sorry. Tutaanza kwa wilaya ya Kigamboni pamoja na Temeke, lakini pia tutafata wilaya ya Ilala, then tutakuja wilaya ya Ubungo, tutamalizia na wilaya ya Kinondoni. Malengo ya Cheka Kisomi ni nini? Kukuza elimu katika sanaa, ambapo tunalenga kuhamasisha umuhimu wa elimu katika sanaa ya uchekeshaji. Tumejifunza kupitia mifano mingi ya stand up comedy. Wengi magraduate sasa hivi ni wengi kutoka vyuo, ambao tuna mifano kama Eliudi, Kiredio, Ndaro na wengine wengi. Au wametoka vyuoni, wanafanya vizuri sasa hivi kwenye industry nzima ya stand up comedy. Kwa hiyo mifano iliyo hai tunayo. Lakini pia lengo lingine ni kuunganisha fursa za majukwaa makubwa kwa washiriki ambao watashinda. Washiriki watapata nafasi ya kukutana na wadau mbalimbali na wa sanaa, kupata fursa ya kutumbuiza kwenye majukwaa mbalimbali ya stand up comedy. Nyingine ni lengo kuu ni kutoa mafunzo au ujuzi. Kuna watu ambao wanafanya stand up comedy lakini hawana ujuzi. Tuna bodi ya filamu itatusaidia katika hilo, kuwapa ujuzi kwamba kipi kinatakiwa kifanyike ili kufikia malengo. Ndio maana tumeanza na vyuo, kwa sababu tuna imani kuwa sanaa bila elimu ni sawa na kazi bure. Lakini pia naomba niwape mchanganuo mchache ambapo tutaanza na wilaya ya Kinondoni. Hizi ni activation tutakuwa tunafanya kwenye vyuo. Tutaanza na chuo cha DUCE ambacho tutaanza na Novemba 27, lakini pia tutakuja TIA tutafanya Novemba 29, tutakuja Mwalimu Nyerere Novemba 30. Baada ya kufanya michujo katika vyuo hivi, tutakutana hapa Tabata Hotel ambayo itakuwa ni Disemba 1 kwa wilaya ya Temeke na Kigamboni. Vyuo vyote vya wilaya ya Temeke na Kigamboni tutakutana hapa Tabata Hotel tarehe 1 kwa ajili ya kumtafuta atakayewakilisha wilaya hiyo. Lakini pia tutakuja na wilaya ya Ilala ambayo tutaingia DIT Disemba 3, tutakuja MUHAS Disemba 4, IFM Disemba 6, alafu hapa Tabata Hotel kwa upande wa wilaya ya Ilala tutakutana Disemba 8 kumtafuta mwakilishi wao wa wilaya yao. Then tutaenda na Ubungo ambao tutaingia UDSM Disemba 9, tutakuja NIT Disemba 14, alafu tutakutana hapa Tabata Hotel siku ya Disemba 15 ambapo tutapata yule ambaye atawakilisha wilaya ya Ubungo. Kwa kumalizia, tutamalizia na wilaya ya Kinondoni ambapo tutaingia chuo cha Ustawi Disemba 20, then tutakuja Ardhi Disemba 21, alafu tutamalizia na hapa Tabata Hotel Disemba 22 kumtafuta yule atakayewakilisha wilaya ya Kinondoni. Kwa habari zaidi kuhusu Cheka Kisomi, ratiba, namna ya kushiriki, kuna namba yetu ya simu ambayo ni 0627 42 69 60. Lakini pia kuna social network zetu ambazo ni Instagram, Facebook, YouTube. Tunapatikana kwa jina la Cheka Kisomi. Lakini hatutoishia hapo, tutakuja na first ground ambayo itafanyika Disemba 23 hadi 28, tutaifanyia hapa Tabata Hotel. Then tutakuja second round ambayo itafanyika Disemba 29. Quarter final tutafanya Januari 12 ambayo itakuwa ni 2025. Tutakuja na semi final ambayo itafanyika Januari 19, itakuwa ni 2025. Alafu tutamalizia kwa finali ambayo itakuwa ni Februari 2, 2025. Karibuni sana, na hiyo ndo Cheka Kisomi.
Mambo vipi? Mnaonisikiliza, mnaonitazama, naitwa Uncle Shamte. Tupo kwenye Cheka Kisomi. Nafikiri wengi washaongea ukubwa wake, jinsi hili jukwaa na kweli linakoelekea, lakini mimi nakuja kusisitiza tu kwamba ni kweli tunaenda kimataifa. Yaani mpaka mimi nimefika hapa, japo mimi ni Mtanzania, lakini jicho tayari lishaona, ndio maana nimeitwa. Tunaenda kweli kimataifa. Hivyo waliokopo uchochoroni huko vyuoni huko, maana kuna watu wako vyuoni lakini kama vile wako chuoni, waambiwe kabisa, jamani, fursa, milango iko wazi, unaruhusiwa kuota mchana, yani kile unachokifikiria ndicho kinachoenda kuwa. Cheka Kisomi na imekaa kisomi zaidi kwa watu wa vyuo, wanafunzi, changamkeni. Mimi sina mengi, nakaribisha sana.
Jina langu ni Simon Peter, ni afisa mwandamizi wa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu, nikuwakilisha Bodi ya Filamu. Lakini niko hapa kama mdau au mlezi wa sekta ya filamu na michezo ya kuigiza. Tunafahamu kwamba stand up comedy inaangukia kwenye eneo la michezo ya jukwani, si ndio? Tunaita stage plays. Kwa hiyo Bodi ya Filamu na sisi tuna hiyo furaha kwanza kuona kwamba kumekuwa na hamasa kwenye upande huu wa comedy kama alivyosema mwakilishi wa marais wa vyuo vikuu akasema kwamba comedy ilikuwa iko chini kidogo. Tulizoea zamani wale wanavaa wanapita kwa mtaani comedy ya lakini sasa hivi comedy ukiangalia kama walivyosema, ukiangalia kule Cheka Tu, ukiangalia watu baki ni graduates wako pale na wanafanya vizuri sana na actually wameifanya imekuwa ni rasmi. Sasa hivi mtu huoni shida kwenda kulipa 50,000, 70,000 kuangalia na ukumbi unakuwa full house. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo mwema, na kwa namna ya hii program ya Cheka Kisomi, ukiangalia jinsi ilivyo ni kwamba inalenga zaidi kuibua hata wale ambao hawapo, na ndio maana Bodi ya Filamu inaingia hapo, kwa sababu tunaamini kwamba wengi watakuwa hawafahamu miongozo, hawafahamu nini. Kwa hiyo Bodi ya Filamu itakuwepo kwenye upande pia wa kutoa kusaidiana kwenye masuala ya mafunzo, lakini pia kusaidiana kujua sheria zinazosimamia masuala ya filamu na michezo ya kuigiza, ili mtu akifanya ile kitu kiwe ni rasmi. Tunasema kwamba filamu au michezo ya kuigiza hizi comedy sio burudani tu sasa hivi, ni biashara, ni ajira. Kwa hiyo pia kana kama pia tulivyoelezwa na mkurugenzi hapa ni kwamba wale ambao wataingia hapa watapata fursa ya kujiunga na platform hii ya Cheka Kisomi. Kwa hiyo tayari ni ajira, lakini pia hawawafungi. Mtu wa platform nyingine anaweza akaona mtu fulani akampenda, akamchukua, nadhani akamtumia, kwa maana akawa na contract naye. Nadhani wako wazi kwa hilo, walishatuweka wazi. Kwa hiyo mimi niwahimize tu wanavyuo wote ambavyo tumetaja viko hapo. Najua vyuo viko vingi, lakini kwa kuanza, najua kuanza mwanzo unakuwa tunakuwa na idadi ndogo ili tujitathmini kama Cheka Kisomi. Lazima tufanye kitu alafu tujitathmini. Kwa hiyo niwahimize sana wanaojihusisha na uigizaji, tusijifiche. Hii ni ajira, ni fursa, kwa sababu kama nilivyosikia ni jukwaa, ni program inaenda karibia mwaka mzima. Ukiangalia ni mwaka mzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakufanya na unafanya kwa muda wako. Nadhani hufungi huko baadaye tukienda kwenye program yenyewe. Kwa hiyo Kama nilivyosema, filamu ni biashara, sanaa ni biashara, stand up comedy ni biashara na inafanyika kisomi. Karibuni sana kwenye Cheka Kisomi.